Jibu la msingi, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema wafanyakazi hao 77 walilipwa. Sio kweli, walilipwa awamu ya kwanza, awamu ya pili haikuwafikia wafanyakazi hawa, na baada ya malalamiko wizara ilituma wakaguzi mwaka 2003 wakakagua, wakajua kuna tatizo. Kwa kuwa watu hao wamekuwa wakihangaika muda mrefu kutafuta haki zao, waliandika barua ofisi ya Rais na tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2016 walijibiwa barua kutoka ofisi ya Rais ikienda kwa Waziri wa Maliasili kuwa ashughulikie tatizo hili. Sio hivyo tu, vile vile walilalamika ofisi ya Waziri Mkuu na kuna barua ilikuja ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2016 kuwa tatizo hili lishughulikiwe. Je, serikali haioni kwamba wanyonge hawa wanapoteza muda mwingi kutafuta haki yao huku yenyewe ikidai imewalipa? Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Maliasili alishapewa agizo kutoka ofisi ya Rais ashughulikie. Ni kwa nini wanasuasua wananchi wakiendelea kupata tabu?
Mheshimiwa, hili swali naona lina sehemu mbili za kujibiwa. Moja ni ya maliasili, nyingine ni ya fedha. Fedha inavyoonekana nyewe mnasema wamelipwa lakini hawajafikiwa. Sasa nani kati yenu anajibu hilo swali? Maana naona wote mmekaa, sasa sielewi nimwite nani hapa. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwa kuwa ni swali la nyongeza ambalo limejitokeza na hoja ambayo nimeisikia kwa mara ya kwanza hapa, basi nimuombe tu Mheshimiwa mbunge anipe fursa katika kipindi cha mapumziko leo hii nifanyie kazi alafu nimpe majibu ambayo atakuwa ni uhakika zaidi.
Sawa. Mheshimiwa Kakunda, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hapo hapo kwenye hilo swali, mimi ninapenda kuiuliza serikali. Wapo wastaafu kule kwangu wengi zaidi ya 20 ambao wananifuata ofisini, wazee wengine wameshafariki hawajalipwa, waliokuwa watumishi wa Afrika Mashariki, waliokuwa watumishi wengine magame officers. Sasa nauliza serikali, kwa nini sio proactive kuwafuatilia wazee huko waliko ili waweze kulipwa mafao yao badala ya kutusumbua sisi wabunge ambao sisi tumeingia hivi karibuni?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kakunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo Watanzania wote ni mashahidi, Wizara ya Fedha na Mipango ina zaidi ya miezi mitatu sasa ikizunguka mikoa mbalimbali kufanya tathmini na kuwahakiki wastaafu wote. Kwa hiyo hilo alilolisema Mheshimiwa Kakunda, Wizara ya Fedha ishafika Tabora tayari, imeshafika Sikonge tayari, kama wapo ambao hawakufikiwa, na tuna utaratibu, zoezi hili ni endelevu, waweze kufika na waweze kuhakikiwa na haki yao watapata bila tatizo.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na majibu ya serikali hususan Wizara ya Fedha kwamba wastaafu wote wa Afrika Mashariki, waliokuwa Afrika Mashariki walishalipwa mafao yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nina cheki ya mzee mmoja anaitwa Mzee Malembeka na Mheshimiwa Naibu Waziri unamfahamu. Katika madai yake alikuwa anadai milioni 15, lakini serikali imemlipa milioni 5 tu. Sasa na hapa ni wazee wengi sana. Nilikuwa naomba kauli ya serikali. Je, ni kweli kwamba wazee wastaafu wote wa Afrika Mashariki wamelipwa fedha zao na kwamba wadai serikali? Atoe tu tamko ili tujue hili jambo limekwisha au bado wazee hawa wanaidai serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Susan Lyimo kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu linajua ilishatolewa kauli ya serikali ndani ya bunge hili kuhusu malipo ya wastaafu wa Afrika Mashariki kwamba wastaafu wote walishalipwa, na kama nilivyosema, hiyo ndiyo kauli ya serikali iliyotolewa ndani ya bunge hili, na mtu ambaye tulishafungua milango, mtu ambaye anaona hajalipwa ana uthibitisho, wizara iko tayari kumpokea na tuweze kuhakiki na kuweza kumlipa malipo yake.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, sasa aulize swali lake.
Matatizo ya mipaka kati ya wanakijiji na maeneo ya hifadhi husababisha migogoro kati ya wanakijiji na watumishi wa hifadhi. Je, serikali inachukua hatua gani kurejesha mahusiano kati ya watumishi wa hifadhi na wananchi? Swali hilo litajibiwa na naibu waziri wa Maliasili na Utalii, Mhandisi Ramo Makani.
Mheshimiwa Mchengerwa, nyewe wana Rufiji mmetawanyika kiasi gani mpaka ututangazie sisi kwamba dunia nzima? Mheshimiwa naibu waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba matatizo ya mipaka kati ya vijiji na maeneo ya hifadhi mara kadhaa yamesababisha migogoro kati ya wananchi na wahifadhi na wakati mwingine hata kusababisha maafa katika baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kudumisha na kuboresha mahusiano baina ya wananchi na wahifadhi, zikiwemo a. Kuendelea kutoa elimu ya uhifadhi na faida zake na kuwakumbusha wahifadhi juu ya umuhimu wa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. B. Kusaidia kuimarisha uwezo wa usimamizi wa maliasili katika ngazi za vijiji na wilaya, ikiwemo kuhamasisha uanzishwaji wa jumuiya za hifadhi za wanyamapori WMAs na kuimarisha zilizopo. C. Kuhakikisha wananchi wanaoishi katika maeneo yanayopakana na hifadhi wanafaidika na faida zitokanazo na uhifadhi katika maeneo yao kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza sera, taratibu za uhifadhi shirikishi ili kuboresha uhifadhi na kudumisha mahusiano na mashirikiano kati ya wahifadhi na wananchi.
Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nina maswali mawili nyongeza, lakini kwa sekunde moja nami niendelee, naomba niendelee kutoa pole kwa wananchi wangu wa Rufiji, hususan tukio la jana ambapo mwenyekiti wa kijiji cha Nyambunju alitaka kuuawa lakini alisalimika baada ya kukimbia kugundua majambazi wale wameshaingia nyumbani kwake, taarifa ambayo nimezipokea muda huu. Lakini nina maswali mawili tu ya nyongeza, ambayo la kwanza ni labda niseme nimuulize Mheshimiwa Naibu Waziri, migogoro baina ya wananchi na wahifadhi imechangiwa na kuondolewa kwa mipaka ya awali iliyokuwepo hususan katika kata ya Mwaseni na wananchi kuzuiliwa kuvua samaki wale ambao wapo katika vijiji vinavyopakana na hifadhi. Naomba kufahamu serikali ina mpango gani sasa ili yale mabwawa matano niliyoyaomba kwenye wizara hii ya Maliasili na Utalii yaweze kuchimbwa haraka katika kata ya Mwaseni, kata ya Kipugira hususan maeneo ya Nyamiwili, Kipo na Kipugira, lakini pia katika kata ya Ngorongo. Naomba kufahamu serikali inaharakisha vipi mchakato wa uchimbwaji wa mabwawa ya samaki kwa wananchi wangu wa maeneo hayo. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mchengerwa, umeshauliza maswali mawili tayari. Sasa hilo litakuwa ni la tatu.
moja tu
Labda kama unafuta mojawapo tuambie unafuta lipi kati ya hayo mawili uliouliza, ndio uulize swali la pili.
ninafuta hilo la samaki. Naomba la mgogoro wa mipaka libaki. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi wa hifadhi wamekuwa wakiweka mipaka, wamekuwa wakiweka beacons na alama kadhaa katika baadhi ya nyumba hususan katika maeneo ya Kipugira, kata ya Kipugira, maeneo ya Nyaminywili na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, mchakato wa uwekaji wa beacons unakiuka ibara ya 13 ya katiba, lakini pia unakiuka ibara ya 16 ya katiba ambayo Inazungumzia haki za msingi za wananchi, ubinafsi wao, familia wao, pamoja na uhifadhi wa maskani zao. Ninaomba kufahamu, je, wizara hii ya Maliasili na Utalii imedhamiria kabisa kukiuka katiba ya haki za msingi ya ibara 13 na 16 katika kuweka beacons na kusababisha uhuru wa wananchi wa maeneo husika kukosa haki zao za msingi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, kama ifuatavyo. Napenda kuanza na swali lake la pili. Mheshimiwa Naibu Spika, uchukuaji wa hatua wa uwekaji mipaka kwenye maeneo yote ya hifadhi unafanyika hivyo kwa mujibu wa sheria, na kama tunavyofahamu sheria zote zimeundwa au zimeandikwa au zimetungwa na bunge lako tukufu, jambo ambalo limefanyika pia kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kwa kuwa ule ni utekelezaji wa sheria ambazo zenyewe ziko kwa mujibu wa katiba, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba hata mara moja serikali kupitia Wizara ya Maliasili haiwezi kuvunja katiba. Iwapo kuna jambo lolote lile mahususi ambalo anadhani kwamba linaweza kufanana na hicho anachokisema, basi namkaribisha aweze kuja kuniona tuweze kulijadili na kuweza kulipatia ufumbuzi zaidi. Katika swala la pili ambalo lilikuwa la kwanza la uwekaji wa mipaka au uwekaji wa alama, uwekaji wa alama ni hatua inayochukuliwa baada ya kuwa tayari mipaka ilikuwepo miaka mingi iliyopita. Wakati wa utekelezaji wa zoezi la uwekaji wa alama, wizara inafanya mazoezi hayo kwa kushirikisha wananchi katika maeneo yanayohusika. Naamini katika maeneo ambayo ameyataja Mheshimiwa Mchengerwa, zoezi hili limefanyika kwa utaratibu huo wa kushirikisha wananchi, na iwapo kuna hoja mahususi zinazohusiana na alama hizo, basi anaweza kuzileta kwa kutaja vijiji vyenyewe hasa, ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza kwenda kuona namna bora zaidi ya kuweza kuweka alama hizo. Lakini nisisitize kwamba zoezi hili ni agizo la serikali kupitia maagizo ya viongozi wakuu wa serikali akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa hiyo litaendelea, lakini jambo la msingi ni kwamba tutaendelea kushirikisha wananchi ili liweze kuwa zoezi rafiki.